Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss pamoja na Fred Vunjabei na Baba Levo. Diva the Boss anasema kwamba yeye bwana ameweza kuongea na Fred Vunjabei kuhusiana na hili sakata la Baba Levo pamoja na yeye.
Okay.
Kwa kweli mambo ambayo Fred Vunjabei ameyaongea ndo haya ambayo amekuja kuiandika kwenye akaunti yake Instagram, na sisi tukaona si mbaya endapo tukikuletea mwana Together ili na wewe uweze kujua bwana. Mwanzo tumeweza kukuletea ujumbe ambao aliweza kuandika Fred Vunjabei kwenda kwa Baba Levo kwamba siku zote bwana mjinga huheshimiwa ili kuepusha makelele, lakini vile vile mwelevu kwamba mwelevu ila vile vile mwelevu ni rahisi kubadili upumbavu kuwa mbolea kwake.
Fredi. Kweli. Kuwa mbolea.
Yaani mambo ya kijingajinga kuyafanya kuwa fursa kwake na kuweza kuendesha maisha yake kiurahisi kabisa.
Kweli.
Sasa Diva the Boss bwana ameweza kuzungumza na Fred Vunjabei kwa sababu Diva anadai kwamba Fred Vunjabei pamoja na Baba Levo wote ni washikaji zake.
Kabisa.
Yaani Fred ni mshikaji wake, Baba Levo ni mshikaji wake. Kwa hiyo anapoona kwamba marafiki zake wanagombana, yeye kama dada ambaye yupo kwenye tasnia na watu wengi wanaomzunguka anaona sio poa. So ikabidi sasa muulize Fred Vunjabei kwa sababu Baba Levo yeye alikuwa ameshaongea kwenye press kwamba Fred Vunjabei nini ambacho alikifanya mpaka Baba Levo akawa amemind.
Wote ni washikaji. Yep. Amemind.
Lakini kikubwa ambacho Baba Levo alidai ni kwamba Fred Vunjabei alimpa mchongo wa kwenda Mbeya kwenda kufungua huko Naniliso.
Yep.
Baba Levo akataka advance, lakini Fred Vunjabei Baba Levo alivyompigia simu kwamba bwana vipi Fred, safi boss, vipi safi, advance vipi bwana, unaweza ukanipa ule mchongo wetu ambao ulisema kwenda Mbeya?
Kwenda Mbeya.
Lakini Fred Vunjabei akawa amempa mwanamke ambaye ni Tira, au sio?
Yep.
Akampa simu kwamba bwana, hebu ongea na Baba Levo. Alafu yule mwanamke akamtolea maneno ambayo Baba Levo anasema kuyapenda. That's why sasa Baba Levo akaamua kulipuka kupitia akaunti yake Instagram.
Okay.
Watu wakamuuliza kwa Baba Levo, kwa nini usingemwambia yeye kama yeye, labda ukamfuata ukamwambia brother vipi na vipi?
Ulichokifanya sio poa.
Akasema kwamba yeye kama aliamua mimi kunidhalilisha kupitia yule mwanamke, akanishusha thamani, tunaongea wanaume tu, alafu yeye akampa mwanamke simu, na mimi nikaamua nimfuate mwanamke wangu ambaye ni Instagram, na mimi nimdhalilishie huko.
Okay. Na ikabidi aongee.
Sasa Diva the Boss bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwa komposti ya Fred Vunjabei, yani ameandika ujumbe sasa maneno ambayo Fred Vunjabei alimwambia.
Yep.
Sasa akasema kwamba jana nilibahatika kupata wasaa wa kumuuliza Fred Vunjabei maswali baadhi baada ya press ya Baba Levo. Nimejitahidi sana kutokuwa na sides kwa sababu hawa wote ni watu ambao kwa kweli nawapenda na nawaheshimu sana. Na ninawaheshimu sana.
Okay.
Kiufupi hawa wote ni wanangu. Fred Vunjabei ni mtu ambaye naweza nikamkimbilia nikiwa nina jambo lolote, na siku zote yuko free kunisaidia na kunipa ushauri wa kujenga, na hata ile Diva Giving for Charity amenisaidia sana na kunisapoti 100%.
Sawa sawa.
Anasema hii vuta ni kuvute kwa kweli inatupa mgumu sana, lakini sometimes na hope kwamba anatumaini hiki kitu kitaisha na maisha mengine ataendelea. Ingawa kiukweli trendings tunapenda sana trendings sisi waandishi wa digital, lakini sometimes pia inatupa insights sana, laugh out loudly. Anasema but all in all alisema kwamba yani huyu sasa Fred alisema kwamba hizi habari za mwanamke kupokea simu yangu Diva ni za uongo.
Fredi. Kwa manake alimuuliza vipi na kuhusiana swala la Baba Levo alisema kwamba ulimpa simu mwanamke.
Tira.
Okay, ni vipi unayozungumziaje? Akasema hizo habari ni za uongo.
Ni za uongo, za uongo sana.
Okay.
Hakuna mwanamke anaweza shika simu yangu.
Hakuna mwanamke anayeweza shika simu ya baba ya Fred Vunjabei.
Hakuna simu yangu ya Fred Vunjabei.
Sawa sawa.
Anasema kwa kweli nijisikia vibaya sana kwa hiki ambacho kimetokea. Naomba Asa Diva the Boss anasema kwamba mimi naomba tu Mungu jamani aishe, please aishe. Baba Levo na Vunjabei, cheers to the freaking weekend. Let's drink to that. We love you both.
Quick update. Mjinga uheshimiwa ili kuepusha makelele, lakini kwa mwelevu ni rahisi kubadilisha upumbavu kuwa mbolea kwake. Ameandika Fred Vunjabei, kijana ambaye watu wengi sasa hivi wanamwangalia kama role model wao.
Wow.
Ni ujumbe ambao kaweza kuandika Diva the Boss.
Okay. Lakini kumbe sio kweli yale masuala alikuwa anayoongea. Alikuwa anaongea kwamba mwanamke alipokea simu. Sasa kwa sababu yule mwanamke naye si anakataa pia, sasa hapo unajikuta Baba Levo anabanwa. Kama
Alafu yule mwanamke pia amesema kesi iende polisi.
Iende polisi kwa sababu amemchafua yeye, hajafanyaje? Hajasema hicho kitu cha kwamba alipokea simu ya Fred na akawa ameongea maneno machafu. Na Fred mwenyewe pia amesema hakuna mwanamke wa kuchukua simu yangu. Kwa nani tumwamini? Ni Baba Levo, Fred Vunjabei, sisi tuna taarifa kama ilivyoandikwa.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kwamba nasemaje, Vunjabei mimi nampenda sana. Kwa sasa kwamba Diva nauza mbwa. Ana maana gani huyu?
Mbwa wema.
Diva nauza mbwa au mbwa wema.
Mbwa wema namuuza.
Kwa sasa kwamba we naye unatuhadisia ni wabongo, kwamba unatuhadisia wabongo au Waingereza. Anasema kwamba na Kiingereza chako akiishi kama mzee Small bwana. Sentensi mbili tu Kiingereza kwenda na habari zako. Wabongo bwana ukiwachanganyia ngeli.
Ukiwachanganyia si ni nini, si nini, I was a ni mara freak. Mara nini sema sasa huyu wewe andika Kiswahili watu tujue. Lakini Diva anasema na mashabiki wa sehemu tofauti tofauti. Ana mashabiki wa Bongo, ana mashabiki wa nje. Lakini wale wa Lakini wa nje wale kama unaandika Kiswahili unapiga pale kwenye translation pale ukipiga tap inakuletea kwa Kiingereza.
Anaandika Kiingereza. Alafu wao wa nje walimfuata wanajua huyu ni Mbongo.
Ni Mbongo anaongea Kiswahili tu, maana yake hata Kiingereza hajui.
Sasa na sisi tuseme kwamba labda leo tuwe tunaongea Kiswahili na Kiingereza kwa sana kwa sababu eti tuna wafuatiliaji wengi wa Nje.
nje.
Hapana, wale wafuatiliaji wengi wa nje wamekufuata kwa sababu wamekukuta unaongea Kiswahili.
Unaongea Kiswahili.
Na wakakufuata kwa kujua kwamba hapa tutapata habari za Kiswahili.
Za Kiswahili sure.
Uwezo ukasema kwamba eti labda mimi bwana na mashabiki wengi wa Marekani na mashabiki wengi wa kutoka sijui Indonesia wapi, Hapana.
Acha nianze kuongea Kiingereza sasa hivi. Okay, walikufuata kwa sababu ya hiyo lugha yako ulikuwa unaitumia toka zamani. Kaona Diva inabidi wabongo anawapiga tu Kiswahili mwanzo mwisho. Okay.
Kwa sababu ukisema hivyo haya maneno ya kuungaunga hata wale Waingereza wataelewa nini sasa?
Ya jamaa mafupi Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza. Kwa hiyo unakuta hata wazungu
Kiswahili na Kiswahili mstari miwili, Kiingereza mstari mmoja, Kiswahili mstari miwili. Yaani unamchanganya mbongo na mchanganya na mwisho siku hautaelewa.
Wote hawaelewi, wanasema huyu hataelewa, haeleweki huyu, tunajitoa. Ni kweli kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.